Ni shauri namba 43 la mwaka 2022 ambalo limefanyika hapa katika mahakama ya wilaya ambayo ipo ndani ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma. Eva Mushi ndiyo hakimu wa kesi hii ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya. Takriban dakika 29 zimetumika kusoma hukumu hii. Huyu ndiye Frank Mabuga ambaye ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Kigoma, wakati akiingia chumba cha hakimu kusikiliza hukumu yake iliyosomwa katika chumba cha siri in camera mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Eva Mushi. Shauri hili lilitajwa kwa mara ya kwanza Februari 22 mwaka jana 2022 mbele ya hakimu wa wilaya Venus Mwakitalu, ambapo Frank alituhumiwa kumbaka mara mbili usiku kucha katika nyumba ya kulala wageni ya Ishimwe mnamo Disemba 19 mwaka 2021, ikielezwa kumsababishia maumivu makali na michubuko sehemu za siri. Mwathiriwa wa ubakaji huo ni mtoto wa kike miaka 13 ambaye alikuwa ni mkazi wa mtaa wa Mlole wakati akimrubuni kufanya naye mapenzi kinyume cha sheria ya mtoto. Hakimu Mushi alifafanua kuwa hukumu hii ni kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili e na kifungu 131 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu namba 16 ya mwaka 2019 na marekebisho yake ya mwaka 2022, na akamhukumu kwenda jela miaka 30. Na sasa Frank Mabuga ndiyo huyo na askari polisi wakaelekea mahabusu ya mahakama hii, na hapa atasubiri karandinga kwenda kuanza kutumikia adhabu hiyo. Wakili wa serikali Happiness Mayunga akazungumzia hukumu hiyo.
Kama kazi yake ni afisa ustawi, ana dhamana ya kulinda haki za watoto, lakini akaenda kinyume na taratibu na kufanya kitendo hicho, basi sisi tunaona mahakama imetenda haki. Kila mtu ana haki ya kumlinda mtoto, na kwamba mtu anapofanya kitendo hicho, basi ni jukumu letu jamii nzima kukemea vitendo kama hivi.
Jacob Roviro, Azam News, Kigoma.
Azam TV, burudani kwa wote.